Naomba Mungu atusaidie sana. Ukiangalia vile nchi hii inaenda, inahitaji Mungu atusaidie. Yaani kanisa limefika mahali linafanya tu mambo ya kimsaha tu, alafu ati tunyamaze. We cannot be silent. Mimi kama mwinjilisti sitanyamaza. Niko hapa nikuambie wewe mtumishi wa Mungu mwenye unafanya mambo ya kiujinga ya kishetani ili ufanikiwe ama ili upate pesa. Niko hapa nikuambie, I swear before God, lazima utahukumiwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo 10:5 inasema huwa 12 inasema ya kwamba hawa 12 Yesu aliwatuma akawaagiza, msienende miongoni mwa watu wa mataifa, wala msiingie mji wowote wa Samaria, lakini afadhali msishike njia kuwaendea kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Unaenda tu kumbukumbu, mnaenda mna siasa, mupo and everything you are there, uko tu kila mahali, uko kila mahali, siasa uko, kumbukumbu uko, kuminya uko, and everything, yet you are the servants of God. You think that sasa Mungu hajakuhukumu, unafikiri ya kwamba mbingu haijakuangalia? Niko hapa nikuambie kwamba mbingu imekuangalia. Kuna wengine mpaka wanafanya show kwa kanisa, wajinga walaaniwa na wakufe mapema. Hata kama uliibia wajane pesa ukatajirika, niko hapa nikuambie kwamba your days are numbered in the mighty name of Jesus. It doesn't matter how you are. It doesn't matter how big you are. But I want to tell you ya kwamba wakati ambapo Kristo atakuja atakuhukumu. Hata kama pia mimi atanihukumu, I don't care, lakini sitakubali watu wapotee kama nimeona. Niko hapa nikuambie mtumishi wa Mungu, change, badilisha tabia zako, wacha kufanya vitu kwa sababu hatunataka tukufanya. Hawa watu wanakuhitaji. Mungu alikupea hiyo kondoo ili uilinde, ili uisaidie, sio kufanya kazi ya ujinga, tamaa, Tamaa ya ujinga. Biblia inasema ya kwamba ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, ondoeni mapepo wachafu, mulipata bure, toweni bure. Unalipisha kila kitu, mjinga wewe. Maji unalipisha, mafuta unalipisha, unaombea mtu unalipisha. Sasa what is that? Hiyo ni nini ndani ya mwili wa Yesu? Nimekasirika, nimekasirika leo. Tuache mzaha. Let us worship God in the way. Yesu alitutuma tufanye nini? Yesu alituambia tufanye nini? Yesu anahitaji nini ndani ya maisha yetu? Mtu wa Mungu, tuko na mhubiri hapa na, anatoka Tanzania, sijui anaitwa George nani, ati nabii mkuu. Nabii mkuu wapi? Kumpafu ukufe kabla ya watoto wako. Me, I don't care who you are, kwa sababu vitu yenye unafanya ni ya kishetani. Only what you are doing it is for devil. Anakuombea Mungu akulaani katika jina la Yesu, kwa sababu we cannot live like that. Hatuwezi kuona tu kanisa la Mungu linapotea hivyo hivyo. May God bless you my brother, my sister. Na niko hapa nikuambie, kama tutafanya kazi ya Mungu katika njia iliyo sawasawa, Mungu atatubariki na atatuinua na atatupa maisha mazuri. And God bless you. Amen. Amen. Amen.